Suala la ugavi wa mapato ya taifa limeingizwa siasa na kujadiliwa katika njia isiyostahili. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa wa shirika la Katiba Institute wanaosema kwamba mirindimo ya siasa inayoendelea kuhusiana na suala hilo la ugavi lazima ifuate sheria za katiba.
Allows the Senate, with the assistance of the Commission on Revenue Allocation, to come up with bases for ensuring equitable sharing of revenue across the country and across the counties. And there's public participation involved. And currently, I know the Commission on Revenue Allocation is working on the fourth basis for revenue sharing, which is supposed to take into account more factors beyond just one man, one vote, one shilling to ensure there is equity.
Wanasiasa wasikadanganye wananchi ya kwamba wanawaongelea ile kitu ambacho kinachowezekana sahihi, lakini wakaweze kutengeneza mswada, wakaweze kupeleka katika bunge ambalo National Parliament, wakaweze kutengeneza mswada wakaweze kupeleka katika Senate ili wakaweze kujadili. Wanapojadili ikawa ni ya kwamba imewekwa ya kwamba ni sheria, hivyo hivyo najua ya kwamba itaweza kugeuzwa.
One of the challenges we encounter even as Katiba Institute is that when we come to engage with communities, we realize that information has not been provided effectively to the public. There's a challenge of civic education to the public. They don't even know that they have the right to access that information or even how to access it and what to do with that information once they access it.
Umuhimu wa kuelimisha watu kuhusu kupataji wa habari ni kwamba habari inasaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba serikali inaajibika kwa wananchi.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutoe nafasi kwa matangazo.